Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Leo tupo katika kata yako tukiona mkuu wa mkoa akiongozana na meneja tawala mkoa wa Dar es Salaam na viongozi mbalimbali wa chama na kiserikali. Unaelezea nini siku ya leo ujio? Tunaona barabara zinang'aa kata ya Mbweni. Wape salamu.
Ya, kwanza kabisa tunashukuru sana tena sana kwa ujio huu wa mkuu wa mkoa katika kata yangu ya Mbweni. Ya, kwa kifupi tunafurahia sana kwa sababu kata ya Mbweni ni kata ya mfano. Kwa sasa tunaweza kusema kata ya mfano kwa sababu kila kizuri kinapatikana hapa Mbweni kwa sasa. Mbweni imekula zaidi ya mabilioni ya fedha kwa ajili ya uboreshaji wa kata hii. Kwa watu ambao mnakumbuka Mbweni mliokuja zamani na sasa mlivyokuja ni kitu tofauti sana. Mbweni ya leo sio Mbweni ya 2005, 2010. Yaani ni Mbweni nyingine kabisa. Tunashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jambo alilotufanyia. Leo hii tumetengenezewa mabarabara ya kutosha. Tuna Tanganyika Road ambayo imeboreshwa. Tuna barabara ambayo leo hii mkuu wa mkoa anakuja kuizindua rasmi kabisa. Ni barabara ambayo inayoelekea JKT. Ni barabara ambayo ukiangalia unaona kabisa hapa kweli serikali imetia fedha za kutosha. Tunafurahi sana, tunafurahi sana.
Nikikuuliza kata ya Mbweni kuna mitaa mingapi?
Kata ya Mbweni bwana kata ya Mbweni ina mitaa mitano.
Mitaa mitano. Ehe, unawaambiaje wakazi wa kata ya Mbweni? Maanake tunaelekea katika serikali ya mtaa 2024 na 2025 kuchagua rais wa bunge na madiwani. Unawaambiaje? Wape salamu ambao wasioelewa Mbweni, ambao wasioijua utekelezaji wa ilani. Wewe ndio mwenezi mwenye itikadi yake. Funguka, waambie kwa nini Mbweni na sio watu wengine.
Ya, niseme kwamba wananchi wote wanaoishi katika kata ya Mbweni, tunakwenda kwenye chaguzi za 24 25. Tuna kila sababu ya kuchagua Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumetekeleza tulichoahidi. Tuliahidi kufanya vizuri ndani ya kata ya Mbweni. Tulisema matatizo ya mafuriko tutayaondoa. Leo hii tunachokisema kwamba hakuna tena mafuriko ndani ya kata ya Mbweni. Kuna mitaro ya kutosha ambayo inayotoka katika mtaa wa Teta ambayo imetandika Malindi yote. Tunasema lazima tuchague Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa kama katibu wa siasa na uenezi ndani ya kata hii, tunaendelea kusema tutapambana kuhakikisha tunarudisha heshima hii kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutamheshimisha sana kwa hili alilolifanya. Ametufanyia makubwa sana. Leo ukitoka katika mtaa huu unaoona hapa, huu mtaa wa Mbweni, nina mtaa wa Maputo ambako naenda kutengeneza daraja moja kubwa sana ambalo kuna shida kubwa ukiunganishi kati ya Mbweni na ndugu zetu wa mkoa wa Pwani pale, ambalo kuna daraja liko katika mtaa wa Maputo, tunakwenda kulitengeneza ndani ya mwezi huu wa 5. Mungu atakapojalia, ndani ya miaka miwili watu watakuwa wanapita katika barabara mzuri na kwa kufurahi zaidi. Ninapozungumzia kata ya Mbweni, nina uwezo wa kutembea kata mzima kwa njia ya rami. Nina uwezo wa kutoka kama natoka Ununio nikaingia kwenda Mbweni nikatambuka mitaa yangu yote kwa rami. Kwa nini tusifurahie hili? Wenzangu, watu wa Mbweni, watu wa Mbweni, nasisitiza tena, tuna kila sababu tumheshimishe mama, na sisi tunasema hatutamwangusha. Mengi tunafanya ndani ya kata hii. Ninavyokuambia hapa ulipo, siku ya jana tu, siku ya tarehe 3 tumetoka kupanda miti katika barabara hizi ambazo tumetengenezewa. Tunashukuru sana, tunafurahia sana na tutamheshimisha sana.
Na kabisa, tutamheshimisha nani?
Tutamheshimisha sana.
Unapoambia tutamheshimisha, utamheshimisha nani? Mtaje kama Mama Samia, mtaje kama Rich, mtaje na wengineo.
Tutaheshimisha sana. Tutamheshimisha daktari bingwa kabisa, rais wa nchi hii Samia Suluhu Hassan. Tutamheshimisha mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Josephat Gwajima. Tutamheshimisha diwani wa kata hii Rich Mtambalike. Mimi ni MOHAMED KHALID Mfaume, ni katibu wa siasa na uenezi kata hii ya Mbweni.